Ken nashangaa nao hujiita wachungaji. Njia heaven ingekuwa story na fair, si ningeilipa at least nifike niulize sa God, mbona wachungaji wako so unfair? Najua my names are not done, but I'm done, I mean I'm done with fake gospel. Utashangaa wanajiita wachungaji na hakuna anayejali mwingine, kila mtu ako zake kutafuta riziki. Pesa ingekuwa wimbo, wachungaji wangegeuka wasanii vile wanaing'ang'ania. Kitambo kabla ya pesa, watu waliishi kuabudu, walijua Mungu kwao ni ngao, na kila siku waliomba awe nao. Wenye dhambi tuliishi kujipeleka kwa kanisa kutubu ndo tupate baraka. Wachungaji kanisa washaifanya biashara, hadi makasisi washakuwa kaa sisi. Wachungaji nyasi tena hawakuli, washageukia kondoo. Pesa, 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 haujasikia hadi wachungaji wanalipa ndo wafunzwe kuchunga. Fani. Nani alisema kujua Biblia inahitaji degree? Maombi washaifanya biashara, wanadai pesa ndo watuombee kwa Mola, na tukiwalipa watuombee bado hatubarikiwi. Inakaa wanatuombea kwa Mola za meno. Kumbe hakuna tofauti ya mchungaji na mganga, wote wimbo wao ni pesa. Si ni juzi tu nilienda kwa mganga ndo anigange nipate pesa, akaniagiza nimlipe pesa ndo anigange nipate pesa. Mjinga. Nikidhani kwa kanisa nitapata different story. Kasisi ananisho niuze ng'ombe nipeleke pesa ndo nibarikiwe. Kwao kukosa sadaka ni kukosa baraka. Madhabahu washaifanya place ya kuundia mambao na madhao. Wako so serious na issue ya tithe, kumbe nia yao ni kuiba sadaka. Kwani hamjasoma stori ya Anania alokuwa na nia ya kumwibia Mungu? Si hadi wachungaji mtupe prayer items tuwaombee? Ama mnadhani mko so special? Mbinguni si event, so hakuna VIP, VVIP ama regular. Tiketi ya heaven ni utakatifu na hamna bahati wataka kitu. Kila siku kwa mahubiri, ibada yao ni kutoa. Kwa sauti utawasikia wakiimba jaa jaa haleluya na wamejaa jaa dhambi. Si gospel imelack originality? Promises za uongo ndo wamejaza ndo watuibie. Wachungaji, msitu promise wealth na fame, tunahitaji ku praise his name. Njia ya heaven ni konde, so msitu promise V8 na limo, tunadai kutembea na Yesu. Na washangaa vile mko so serious na issue ya tithe na sadaka, amjali hata muhubirie viziwi, haja yenu ni pesa. Itakuwaje unahubiria maskini wenye njaa na mnawaambia wainue Yesu? Hawana nguvu. Si kwanza muwalishe kabla ya neno? Si hadi Yesu aliwalisha wenye njaa ndo wapewe neno? Fuateni mfano wa Yesu. Maombi mshaifanya kelele, tunawasikia tu mkipiga nduru. Sagoda alidai maombi safi ni kujiambo, so hizo kelele na kiherehere itabidi mmesari. Roho wa kweli kwenu ni wa kuangusha. Kuangusha maskini ndo mrash kuwaibia. Kesho yake mafadhee wanalia kuangushwa. Maskini walipigishwa magoti, makoti wakaibiwa. Na hizo vitambaa mnatumia kuwachapa nazo ndo waanguke, simzitumie kupanguzia wanyonge machozi. Kila siku wanajinyonga, hamwezi tembea. Harambee, harambee, kila siku mnachangisha viwete mnunue magari. I'm sorry but sijui niwaite takataka vile vya maskini mmeishi kutaka taka. Mabwana wanalia, mabibi zao mmebeba, na hizo Biblia kubwa mnabeba si ni novel za kutajirisha familia zenu muitwe noble. Ibada zenu ni za kutoa, amjali hata wajitoe uhai ndo mpate. Tumechoka kutoa mbegu ya 300 na stori ya kupanda mbegu ilitoka wapi? Na kama baraka ni kupanda mbegu, twawashangaa nyinyi mbegu hampandi. Kumbe mbegu yenyewe ni ya kuwafanya mmee. Akihubiri utadhani ni mtume, jioni kwa vilabu kubwa utampata mama analia dota wake siku mbili hapatikani. Na hizo misa zenu za uongo, divai mshaigeuza pombe, walevi mshageuka, mshachanganya wafuasi, hatujui ukweli uko wapi. Kanisa mingi mmeunda, majina yenu mkazibandika. Kanisa ni mingi kushinda waumini. Yesu ni mmoja, so na washangaa nyote vile mnadai kuhubiri Yesu na hampatani. Ugomvi mmejaza, siasa kwa kanisa mmejaza, tamaa mmejaza, utapeli mmejaza, uchafu wa roho mmejaza, mchunge jehanamu pia kujaza.